Kuna jambo ambalo linahitajika kwenye maisha yako litakalomshawishi Mungu awe kwako. Haleluya. Wewe ni Mkristo aliye hai, lakini ili uwe hai kuna vitu vinahitajika ndani yako. Amen. Andika sehemu ya kuandika, andika. Utake utakatifu. Utake utakatifu. Utake utakatifu. Amen. Unaposikia utakatifu unaelewa nini? Tunapoongea utakatifu tunaongea habari ya ukamilifu. Amen. Tunaongea habari ya ukamilifu. Tunaongea habari ya kuepukana na dhambi. Tunaongea habari ya kuwa karibu na Mungu. Amen. Utakatifu ama ukisema mimi ni mtakatifu wa Mungu, tunaongea habari ya ukamilifu, tunaongea habari ya kuepukana na dhambi, lakini tunaongea habari ya kuwa karibu na Mungu. Amen. Watu wengi ni tupo tunamhitaji Mungu, lakini namna ya kuwa naye ndio imeshindikana. Na walio wengi hapa mnaomba, mnafanya maombi kila wakati hapa. Na walio wengi hapa mnatamani Mungu atende hapa. Inawezekana kila mmoja, inawezekana huko mahali hapa ni kwa sababu tu unataka mambo yako yafunguliwe. Amen. Inawezekana uko mahali hapa unataka ile amani iliyopotea irudi kwako. Unataka Mungu akupe ndoa ama ndoa yako ijenge katika misingi bora. Lakini hakuna kitu kitawezekana kwako kati hivyo ambavyo unavitaka eti kwa sababu unaomba sana. No. Amen. Eti kwa sababu unafunga sana. Hapana. Eti kwa sababu unakuja kanisani mara kwa mara. Hapana. Havitokuwa hivyo. Ili vyote unavyovitaka vije kwako, cha kwanza kabisa ni maisha yanayompendeza Mungu. Amen. Maisha yanayompendeza Mungu. Maisha ambayo Mungu akiyatazama aje kwako akuhudumie. Maisha ambayo yanamtangaza Mungu ndani yako na nje yako. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kuepukana nacho, usije ukahisi kwamba kwa sababu watu hawakuoni ukajichukulia ni sawa. Amen. Usije ukafanya mambo kwa sababu yamkini Dennis hakuoni na ukaona ni sawa. Usije ukafanya jambo kwa sababu kuna mtu mama yako hakuoni, baba yako hakuoni, au wewe unahisi kuna watu hawakuoni ukaona ni sawa. Lakini yuko aonaye sirini. Amen. Yuko aonaye sirini, ambayo sisi wote tunamtegemea yeye. Unitegemee mimi, mimi na yeye tunamtegemea Mungu. Amen. Yeye aonaye sirini, mwenye hukumu zake, ndiye atakayedili na wewe. Sio mimi, sio jirani yako, sio mama, sio baba yako, ni Mungu mwenyewe. Amen. Kitakachokupa sifa mbele za Mungu ni utakatifu. Ukiukosa utakatifu, upo kwenye danger, upo kwenye hali ambayo utahudumiwa na giza. Giza litakutembelea kila wakati, kwa sababu usipokuwa na utakatifu, malango yako yanakuwa wazi kwa ajili ya mateso ya dunia. Haleluya, haleluya. Dhambi inaua asili ya Mungu ndani ya mtu. Matendo yako mabaya unayoyatenda Yanaharibu asili ya Mungu ndani yako. Asili ya Mungu ikisha kutoka wewe, kitakachobaki unaanza kupotea taratibu taratibu, unaanza kufa taratibu taratibu, unaanza kuondoka mahala palipoinuka pa Mungu, unaanza kuteremka kwenye bonde la umauti. Amen. Unaanza kuondolewa kwenye zile baraka, kwenye zile sifa, then unakimbizwa, unapelekwa kula ambako shetani ameketi. Amen. Haleluya. Hii ni dunia ambayo haina urafiki na Mungu. Listen this. Hii ni dunia ambayo haina urafiki na Mungu. Kwa manake unapokuwa rafiki na dunia hii, tayari umekuwa adui wa Mungu. Amen. Haleluya. Kila ambacho unakitenda ambacho Mungu hayupo ndani yake kina malipo, kina gharama, wewe ukilipie kukifuta ili Mungu akurejeshe kwenye nafasi. Wakati unasema mbona naomba Mungu atendi, kuna gharama ya mkini huko unailipa, kuna gharama, kuna sadaka ambayo unailipa ila hujui. Amen. Na ndio maana unaomba msaada kwa Mungu lakini upati msaada. Kumbe Mungu hataki umbe msaada, anataka umaliza naye kwanza. Amen. Urudi tena kwenye asili yake. Siku unapotoka kwa Mungu ukaingia kwenye uso wa dunia, umetoka kwenye uhai ambao Mungu amekupa, unaingia kwenye kuitwa mfu, unaingia kwenye kuitwa mtu aliyepotea ambaye Mungu atomtaka, ambaye Mungu atomtendea. Amen. How many times umetabiriwa kwamba naona ABCD, lakini sikiliza, kwa sababu ya kutokuelewa nini cha kufanya ili Mungu atende kazi kwako, imekuwa vitu vingi vinakupita, vimekuwa vinaondoka vinakupita. Mwisho wa siku unakuta sasa unasindikizaga baraka, unakuwaga nyuma ya baraka, vitu haviendi. Kuna mtu aliposikia mwanamke alipogusa pindo la Yesu akasema na mimi leo naligusa pindo la Yesu, na akaanza kuomba naligusa, lakini ulipomaliza hakuna kilichotendeka. Uliposikia omba kwa maarifa, ukaanza kuomba kwa maarifa, lakini hakuna ambacho kilitendeka. Uliposikia toa sadaka, sikiliza, sadaka haimleti Mungu kwenye maisha yako. Amen. Sadaka haimleti Mungu kwenye maisha yako. Sadaka kwa sababu Mungu anatupa, so you have to give him. Amen. Mungu anatupa, kwa inabidi tumshukuru kwa sababu ametupa. Kwa sadaka haimleti Mungu kwako. Ulielewa hili? Amen. Unapotoa sadaka umwambie Mungu kuja. Mungu haji. Toa pesa zako zote ulizonazo, but usipotoa maisha yako matakatifu, pesa yako haina maana machoni pa Mungu. Usipotoa maisha yako matakatifu, yatima unaowahudumia haina maana popote. Utafika level fulani, utaanguka, utapotea, utasaulika, dunia itakusahau. Amen. Haleluya. Yule mwanamke akwenda kuweka sadaka kwenye pindo la Yesu, aliligusa. Alipoligusa, sio aliyegusa, utakatifu ulimgusa mtakatifu. Mtakatifu akampa utakatifu tena. Amen. Unachompa Mungu ndicho anachokurudishia. Kwa ni namna gani unampa maisha gani Mungu? Unampa maisha ya giza. Ndipo Mungu atakapoondoa utukufu wake juu yako, then giza litakuwa ndo nyumba yako. Mtumishi, shida ni nyingi sana kwenye maisha yangu na matatizo mengi kwenye maisha yangu. Umefanya nini kwenye maisha yako kuhakikisha kwamba utakatifu ndo familia yako? Kama hujafanya, hata usiombe, hata mtumishi asikuombee, kwa sababu havitatokea. Amen. Haleluya. Tuangalie, fungua Mathayo 25:46. Mathayo 25:46. Amen. Tumefika? Anasema hivi, na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Hao wenye dhambi wataingia kwenye tabu, kwenye giza, kwenye moto unaowaka usiozimika. Lakini wenye haki ndiye hao ambao watauona uzima wa milele. Uzima wa milele unatengenezwa ukiwa hapa duniani, hautengenezwi baada ya kufa. Amen.
Hakuna na hata kuwepo mtu mwenye uwezo wa kuyatengeneza maisha matakatifu baada ya kufa kwake. Ila kabla ya kufa kwako kuna maisha lazima utengeneze ambayo Mungu akupe tiketi ya kurithi ufalme wake. Amen. Haleluya. Kila kitu unachokitaka kinatengenezwa na mikono yako. Manake Mungu unayemtaka aje kwako kuna gharama uitoe. Kuacha dhambi ni gharama. Amen. Haleluya. Kuacha kila kitu na kumfuata aliyekutangulia Yesu Kristo ni gharama. Inakuhitaji utoe. Sio ombi lazima, kwa sababu tunamtaka yeye aje kwetu. Amen. Uwe makini usije ukatumika na usingizi wako. Amen. Kuna kitu lazima ukifanye. Kuna kitu lazima ukifanye. Juzi kati kuna mtu akaniambia, Apostle, mimi sijala ujana, acha kwanza nile ujana, mambo mengine yatakuja. Amen. Nikaambia sawa, tutakutana kwenye uzee. Kuna faida huko mbele, tutakutana huko mbele. Kitakacho tuambia hapa huyu alilipa hivi, huyu alilipa hivi, ni kile ambacho ulikifanya leo. Amen. Kile ambacho ulikifanya leo. Lakini hao wenye haki ambao wanao uzima milele, uzima hautaupata mbinguni, unaanza nao hapa duniani. Amen. Unaanza nao hapa duniani. Kile ambacho utakiishi ndio uzima wako unautengeneza, ama ndo mauti unautengeneza kwenye maisha yako. Amen. Malipo yako hapa hapa. Listen, hivi vyote ambavyo vinakutesa leo, jiulize, nani mwanzilishi wa hichi ambacho unakipitia? Amen. Nani mwanzilishi wa hichi ambacho unakipitia? Ni akili. Ulipokosa akili siku moja, ndipo ulipoangamia. Amen. Siku ulipokosa akili, siku ulipotoka kwenye kusikiliza nini kifanyike ili Mungu ajiweke akae ndani yako, ndipo ulipoangamia, ndipo ulipopotea, ndipo ulipoondoka, haukuwahi kurudi tena. Ni mpaka urudi tena kwenye akili ya kujua kwamba oh, nilianguka, nahitaji kurudi kwa Mungu nitengeneze ili Mungu aje kwangu. Amen. Unaweza kuwa unaimba vizuri sana, unaweza kuwa ni mwanamaombi mzuri sana, unaweza kuwa ni mfungaji mzuri sana, unaweza ukawa na neno la Mungu vizuri sana, but hauna utakatifu. Hauna utakatifu kwa sababu maisha yanayokuzunguka ni giza tupu, ni matendo ya kibinadamu ambayo umeyabeba. That's why umekufa ila uelewi. Haleluya, haleluya. Maisha yako yanamtegemea Mungu, lakini ili Mungu akutegemeze wewe unahitaji kuwa mkamilifu, na ili uwe mkamilifu unahitaji utakatifu. Utakatifu ndio unaokujenga kuwa mkamilifu machoni pa Mungu. Hautokwenda mbele za Mungu kwamba Mungu, niko mahali hapa, pasipokuwa na wanachama wa mbinguni. Amen. Pasipokuwa na mazingira yanayomshawishi Mungu aseme na wewe. Shetani unatoka wapi? Akasema natoka kuzunguka huku na huku umo. Manake umo ndani ya, amen, ndani ya moyo wako kuna anayechunguza moyo wako ambaye anaangalia unachokifanya. Then ukiwa unaomba kuna mashtaka yanaanza kuzungumza. Rehema astahili kupewa kwa sababu ni anaishi hivi ndani ya moyo wake. Huyu mtu hawezi kusamehe, huyu mtu ana hasira, huyu mtu asikilizi, huyu mtu aambiwi, huyu mtu ukimwambia hivi anaona kama hivi. Amen. Manake ni kwamba anapeleka mashtaka shetani mbele za Mungu. Listen, Mungu na shetani wanaongea mpaka leo. Amen. Wanaongea. Don't think kwamba ukiomba ndo Mungu anakupa. No. Haupewi, ni mpaka uwe na deserve kupewa, na ni utakatifu nakupa. Kuna siku napoomba lazima kitabu kimoja kifunuliwe, waangalie kama umemaliza kulipa madeni, then upewe. Ni until umalize, usipomaliza havitoki. Neema ya Mungu itakusaidia kuishi na kupata visenti visenti na vikazi vikazi, but kuna sehemu hutotoboa.
Ule uzima milele hautokuwa nao. Amen. Wewe hapo una kitabu. Hiki ni kitabu kimeandikwa, kimekuwepo tangia kabla ya kuumbwa kwako. Ni kitabu cha hatima, kimekuwepo na kitaendelea kuwepo until you go. Kipo. Hiki ni kitabu ambacho siku ambapo Mungu anaumba ulimwengu alikiandaa kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya mama, kwa ajili ya baba. Alikiandaa. Wewe ulipokuja au kuzaliwa kwa bahati mbaya, ulipotuzaliwa ulikuta maisha Mungu kashakuandalia. Amen. Alishakuandalia namna utakavyosoma shule, nani atakuzaa, utamwita nani baba na nani mama, na ndugu zako atakiwa kina nani, kwenye ukoo fulani, kwenye jamii fulani, kwenye mkoa fulani, kwenye nchi fulani. Amen. Lakini kutoka pale ulishaandikiwa utapiga hatua ipi kwenda hatua ipi, utapita mapito gani, ulishaandikiwa. Amen. Na hivi vyote vilikuwa kwenye maono ya Mungu. Mungu aliyaweka haya maono kwa ajili yako mpaka siku ya kufa kwako iliandikwa na imeandikwa na namna utakavyokufa. Amen. Hivi ambavyo unaviona leo vinatokea, sio vyote vimeandikwa kwenye kitabu chako. You have to go back, muulize Mungu, kwenye kitabu cha hatima yangu vimeandikwa hivi? Na kama viliandikwa, kwa nini vimeandikwa? Na kama vijaandikwa, mbona vinatimia kwangu? Why? Niko na struggle, niko na suffer. Why? Muulize Mungu. Amen. Haleluya. Siku moja niliomba sana maombi ya vita. Nilipoomba sana maombi ya vita kwa sababu ya kile ambacho nilikuwa na kiona mbele yangu, Roho Mtakatifu akaniambia hautoweza kushinda hapa. Akanirudisha tena nyuma. Nikashangaa naanza kuomba rehema na neema. Amen. Haleluya. Roho Mtakatifu akaniambia kushinda kwako kupo kwenye kufuta mashtaka ambayo shetani amekushtakia mbele za Mungu. Amen. Sio kwenye kubomoa na kuvunja na kuharibu na kuteketeza. Halo. Kwa sababu aliyekushikilia amepata uwezo kupitia ulichofungua. Ulipofungua mlango alipata uwezo wa kuingia. Hatatoka kwa kumfukuza, atatoka kwa msaada wa Mungu kupitia rehema. Halo. Haleluya. Hatatoka. Utabomoa, utafunga, utafanya vita, utaomba, utapiga. Na watu wengi sana, cha kushangaza ni kwamba wanaombaga rehema dakika 5, alafu lisaa vita. Unamuuliza wewe unaomba nini? Badala hata ungeomba rehema masaa 7 alafu dakika 5 vita, you are done. Umeshinda. Kwa sababu pale ambapo unaishi, hiyo vita ambayo imeibuka sio kwako ya kupiga, ya kuvunja. Amen. Ni antili Mungu akwambie nenda uvunje. Amesema angalia, nimekuweka juu ya mataifa. Sasa Mungu ni mpaka aseme sasa nimekuweka rasmi, nenda upigane. Sio muda huu wa kupigana. Amen. Nilipokuwa kiroho nilikuwa nahisi kwamba nisipovunja, nisipobomoa sijaomba. Nikagundua kwamba napotezaga muda. Sababu hata naye mvunja hana time na mimi. Mimi ndo na time naye. Mpingeni shetani na atafanya nini? Atawakimbia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi mpaka nimpinge. Nisipompinga ndipo anapokuja. Nikimkaribisha anakuja. Kwa hiyo matendo yako yanamleta huyu anayekukaba kila siku. Lakini ukirekebisha matendo yako, manake huyu ana nafasi ya kukujia, ni mpaka Mungu amruhusu aje. Amen. Haleluya. Wakati shetani anaangalia umma akaona ndani ya Ayubu, akasema no, umu ndani ya moyo wake sioni sehemu ya kugusa. Manake hakuna mlango ambao nauona kwa Ayubu. Akarudi kwa Mungu akasema sikiliza, huyu kwamba ya kucha bure wewe? Hapana. Kuna kitu umempa ndio maana anakucha zaidi. Kuna moto umemzingira, umembariki, umempa mali nyingi. Akasema sikiliza, na kuruhusu uguse vitu vyake ili usimguse yeye. Amen. Shetani alipata uwezo wa kumgusa Ayubu pale ambapo Mungu aliamua kuachilia mapigo kwa Ayubu kwa ajili ya utukufu wake. Amen.
Kwa ajili yake yeye. Kwa maana yake ni kwamba kumbe kwenye kitabu cha hatima cha Mungu mateso tunayoyapata yanatakiwa kuwa kwa ajili yake. Amen. Yaani unavyoteseka, unavyohangaika, uhangaike, lakini ukiwa na matumaini ya kwamba naye aliyeachiliaye ni Mungu, sio mimi na shetani tunahangaika. Haleluya. Haleluya. Sio kama unanielewa? Unanielewa vizuri? Ugonjwa ulionao utakiwi kuwa ni ugonjwa ambao shangaza ameuleta kwa sababu amepata mamlaka ya kuleta. No, inatakiwa uje ameuleta ni kwa sababu Mungu ameruhusu ili kupitia wewe kuna generation ijifunze kwamba kumbe Mungu ndivyo alivyo, ila bado Mungu anasema wewe ni mcha Mungu wake. Amen. Haleluya. Haleluya. Kuna sifa ndani ya utakatifu, lakini hakuna sifa ndani ya dhambi. Kuna mauti ndani ya dhambi. Kuna mauti ndani ya dhambi. Kuna ila ndani ya dhambi. Kuna shida ndani ya dhambi. Kuna mambo ndani ya dhambi. Na siku utakapoikwepa dhambi, ndipo uzima milele utaanza kukuambatania, utaanza kuambatana nao, utaanza kutembea. Amen. Haleluya. Yesu Kristo alipofika hekaluni akamwona mama ameinama, ni amepinda mgongo. Amen. Amefanyaje? Amepinda mgongo. Haikuchukua siku wala masaa, ilichukua muda ule ule alipomuona ile mama kunyanyuka. Amen. Alinyanyuka tu, alinyanyuka. Haikuchukua yule mgelasi masaa, ilichukua tu walipoonana naye. Alipoonana naye akasema, una nini na sisi mwana wa Mungu? Manake nini? Utakatifu wako una moto unachoma kuliko sisi tulio gizani. Manake ni kwamba yeyote aliyempokea Yesu Kristo alifanywa kuwa mwana wa nani? Ulipokuwa mwana wa Mungu, automatically from there unaanza kuhudumiwa na Mungu. Vyovyote vile anakuhudumia. Amen. Haleluya. Kuna wakati hautoomba ili Mungu akupe. Kuna wakati utanyamaza after Mungu akupe. Kuna wakati hautoomba ili Mungu akupe, ila kwa sababu you are okay with him utapata. Amen. Mimi nawapenda sana watu wanaoposti mitandaoni mistari ya Biblia. Wananifurahisha kwa sababu shetani kashaamua kutudanganya hivyo. Unakuta mtu anaenda kwenye status anaandika, Bwana ni ngome yangu na nuru yangu. Oh, maybe nimwogope nani? Vyote anaandika. Amen. Anaandika Bwana atawapigania ninyi nanyi mtafanya nini? Tanyamaza kimya. Anaandika sitakufa bali nitaishi. Amen. Anaandika sio kwa sababu aelewi kilichoandikwa pale, anakielewa, but kilicho ndani alichokielewa akijui. Amen. Bwana atakupigania wewe. Yes, una haki ya kupiganiwa kwa sababu umeumbwa na nani? Na Mungu. But namna unavyoishi haustahili kupiganiwa. Haustahili kufanya nini? Kupiganiwa. Kwa sababu mambo ambayo unatembea nayo yanaondoa Mungu, yanamuondolea Mungu mikono yake kufanya nini? Kukupigania. Amen. Fungua Isaya 59. Isaya 59 haraka. Isaya 59. Tumefika tayari? Anasema hivi, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Amen. Kwa kumbe mkono wa Mungu sio mfupi kiasi hicho. Manake mkono wa Mungu ni mrefu kiasi kwamba kila unachokitaka kinatakiwa kuwa kiwe kwako, akupe. Amen. Sikio la Mungu sio zito kwamba lisisikie maombi yako unayoomba, maombolezo ambayo uko nayo, machozi unayolia, but sikio la Mungu linasikia kwa sababu lina uwezo mkubwa. But sikiliza, anasema hivi, Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Utumainia ubatili, unena uongo, upata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Amen, haleluya. Hiyo ndo maisha ambayo tunayaishi. Ni maisha ambayo tunafanya nini? Tunayaishi. Namna ambavyo umeamua kuishi ndivyo ambavyo pia na Mungu ataamua kuishi na wewe. Haleluya. Tuache kuja kanisani kuomba eti kwa sababu nataka Mungu atusikie. No, tuingie kuomba Mungu atuambie wapi hatuko sawa, ili Mungu aendelee kutuhudumia. Muulize Mungu, nahitaji kuwa na wewe, lakini mimi sio mkamilifu, na kwa sababu sio mkamilifu nahitaji kuwa mkamilifu wako. Biblia inasema kwamba Mungu wategemeza walio wakamilifu wake, na kama Mungu anakutegemeza wewe mkamilifu, mimi nisiye mkamilifu, Mungu ataniweka hapo juu lini? Amen, haleluya. Hakuna injili yoyote ambayo tusidanganyike na tusidanganye kwamba eti kwa sababu tunasema pokea, tunaambiwa si nini, utapata hivi, utafanya hivi, kwamba ndo tumepata. Sikiliza, msingi ukiwa umebomoka ambao Mungu aliujenga tangia awali, kabla misingi ya dunia haijajengwa kwa ajili yako, huo msingi usipoujenga hakuna kitakachotokea. Amen, hakuna kitakachotokea. Na moja ya siri iliyo ndani ya dhambi, dhambi inakuwaga nzuri ukiwa unaitenda taratibu, lakini unakuwa inakutafuna taratibu taratibu taratibu. By the time inakuacha, you are dead. Amen. Ambie Mungu, uso wako usipokwenda na mimi, mimi nitakuwa nani? Na kama kuna ila ndani yangu, kuna udhaifu wote ndani yangu, kuna udhaifu wote ndani yangu, Bwana Yesu, naomba uondoke sasa hivi, haya yote yaondoke sasa hivi, ili uso wako uende na mimi. Kwa sababu Mungu akitoa uso wake juu yako, yatakao kupata ni mapigo. Amen. Yatakao kupata ni mapigo. Sikiliza nikwambie, umbea sio sifa. Amen. Umbea sio sifa. Unafiki sio sifa. Ukiona umpende mwenzako sio sifa. Ukiona mwenzako unamsema mabaya sio sifa. Sio sifa, ila ni kaburi umeliandaa kwa ajili yako mwenyewe, litakuzika. Amen. Haleluya. Mtu asikudanganye kwambia omba sana utamwona Mungu. Hapana, kabla ya kuomba, omba kwa ajili ya kutengeneza hapa. Mapenzi ya mwili yafe, mapenzi ya Mungu yainuke. Haleluya. Mapenzi ya mwili yafe, then mapenzi ya Mungu yaamke. Leo tuna kizazi ambacho hakiamini na hakituamini, hata ukikiaminisha kinasema hivi. I had this man anasema hivi, aliuliza swali kwamba we mtumishi hujaoa, unaishije? Unawezawezaje kuchallenge hisia za mwili katika utumishi wako? Amen, haleluya. Simple and clear. Mungu wako yuko wapi? Kwa nini umeamini kwamba mwanadamu hawezi kuishi bila sex? Inawezekana. Amen. Inafanya nini? Inawezekana kuishi bila sex na Mungu akawa na wewe na ukamtukuza Mungu. Inawezekana, ila kwa sababu inawezekana bila ukaweza kuishi bila chuki, inawezekana, ila kwa sababu tuko kwenye ulimwengu ambao asili zetu zimeondolewa, zile za Mungu zimekuja siri za kikwetu kwetu, za kiukoo, za kifamilia, za baba zetu na mama zetu, na ndio maana tunashindwa kuhimili misingi hii ya dhambi. Amen. Haleluya. Mungu anatupenda sana. Wewe Mungu anakupenda sana. Na leo ukikaa vizuri utaondoka na muujiza wako. Haleluya. Muujiza wako Upo wazi. Yaani unapotaka muujiza muda wote unaupata. Lakini kabisa, kwa sababu sadaka haiongei kuhusu wewe, inaongea kuhusu nani? Kuhusu Mungu. Amen. Inapoitoa inaongea kuhusu Mungu. Maombi yako inaongea kuhusu Mungu, but not you unachokifanya. Rekebisha masuala yako namna ambavyo unaishi. Anayesinzia, I don't know, umelala wapi? Ukiona sinzia wewe ni tapeli. Ulimwengu wa roho. Amen. Yaani ukisinzia maana yake nini? Kinatokea hivi, unaposinzia maana yake wewe ulipotoka nyumbani hujaagana na waliokunani jana usiku. Hujamalizana nao. Kwa unapokuja hapo ukasinzia, kinachokuja maana yake ni kwamba hakuna utakachokipata. Ulimwengu wa giza uko makini sana kuhakikisha unasinzia unapitwa. Amen. Na ndio maana ukiambia anayesinzia muulize nimeongea nini baada ya dakika 5 hapo. Anakuangalia hivi. Baadaye baba nibariki, ubarikiwe wapi? Amen. Acha utapeli. Mnamtapeli Mungu muda wake. Alafu hapo hujaja kulala. Hapo umekuja kuhakikisha kwamba unapata kutoka kwa Mungu. Ni nini nitakibadilisha kwenye maisha yangu mimi leo ili Mungu ajitukuze ndani yangu? That's the point. Sio Mungu nitendee muujiza, Mungu nipe. No, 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 no. Mungu leo nataka niishije? Kesho imepita, jana imepita, juzi imepita, leo pia nipo hapa. Kuna kesho ambako sipajui naelekea. Na unataka kujua nifanye nini leo ili kesho yangu ipendeze machoni pako. Amen. Haleluya. Haleluya. Usije ukasema sikusema. Kwa sababu ipo siku utakuwa mbele ya Mungu macho kwa macho, unaulizwa. Utaonyeshwa hata kativi utaona sura yangu. Tarehe ya leo tarehe ngapi? Itaandikwa tarehe 29. Wewe usikuwa unasinzia kanisani eh? Unaonyesha unafanya hivi kwenye kioo. Dirisha moja moto, huku unaona paradiso. Unaona kabisa shangazo yule mtu karaga mchawi yule yuko kule anasema haleluya. Haleluya. Wewe ambao ulikuwa unampiga pigo unasema uko sawa, unaambia sasa kwa sababu hivi na hivi. Na alisema katika 29, acha kusinzia, acha dhambi. Mlango ni ule. Utaona kama Mungu kama hana akili. Na wanahisi vipo, but vipo. Sasa vimeandikwa. We believe them. Amen. Ruhusu uso wa Mungu utembee na wewe. Ruhusu uso wa Mungu uwe na wewe. Ruhusu uso wa Mungu usikuache. Ruhusu uso wa Mungu uwe na ndani yako. Mungu ajithibitishe ndani yako. Amen. Let me tell you. Kwa sababu hatuna utakatifu tena, sababu tumekuwa ni rafiki wa dunia. Angalia mpaka makanisani sasa hivi. Angalia. Biblia inatuambia Daudi kwa sababu ya alivyokuwa ameupendeza moyo wa Mungu, alikuwa anaona kila anachokifanya kwa ajili ya Mungu lazima kilete faida. Amen. Yaani hata mimi ninavyotembea natakiwa nilete faida kwa Mungu. Ninavyozungumza nilete faida kwa Mungu. Ninapokaa nilete faida kwa Mungu. Nikija kanisani pawepo na faida kwa Mungu. Amen. Haleluya. Ndani ya ndoa yangu pawepo na faida, ndani ya kazi yangu pawepo na faida. Kila kitu kilete faida kwa Mungu. Nao twende taratibu leo. Tuna faida gani machoni pa Mungu? Sisi watakatifu wa Bwana ambao tunaingia kanisani leo hapa, hauna Biblia, una simu, si ndivyo? Una Biblia kwenye simu yako, ile Biblia hii ambayo Mungu ametupa umeiacha, si ndivyo? Okay, it's okay. Wewe ambao sasa leo tukianza kumwabudu Mungu, haupo hapa, upo sehemu nyingine, lakini unamtaka Mungu afanye kazi ndani yako. Leo kuna zinaitwaje hizi matamasha, waimbaji wa gospel wanakwenda kuimba, but tunaona vijana yuko busy. Amen. Wimbo gani mzuri wa kusifu ambao mnapenda siku hizi? Eh? Hamsijui? Msifanye kama hamuelewi. Si mnajua eti nyimbo za siku hizi za kusifu sifu nzuri nzuri, achana za zamani zile za siku hizi. Naoka kama tai.
Inaenda eh? Ndio sebene limekolea. Amen. Ndio limekolea, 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 limekolea. Alafu jamaa anaona anafanya hivi, eh? Anafanya hivi. Mpaka unajiuliza unaruka tai, unaruka kama tai wapi? Kwa Mungu ndo hapa au ni wapi? Amen. Haleluya. Unajua wanaomwabudu Mungu na kumsifu Mungu wanatakiwa kuwa katika roho, sio katika mwili. Amen. Unapata muda wapi wa kuchukua simu uko unashangilia, alafu baadaye unatupostia? Sikiliza, wenye akili watakutukana, watakuwa na wewe ni punguani. Wenye akili kama wewe watasema da, namtafuta Mungu huyu binti au huyu kaka. Haleluya. Ndio. Muulize Daudi, ulimuona aliyekutazama wakati unacheza? Hakumuona mpaka aliposema. Maana alikuwa busy kwa Mungu. Wewe unaonaje wakati uko unamsifu Mungu? Maana kwenye kumsifu Mungu uko ana kwa ana. But kwa sababu maisha ya Mungu umeyakimbia, that's why you are busy. Na hii dunia ambayo shetani ameleta kwenye macho ya watu na kwenye masikio yao, you are busy. Amen. Unatoa muda wapi? Unatoa muda wapi? Upo kanisani but you can see people. Uko kanisani lakini unaweza ukaona udhaifu wa mtu yuko kanisani. Unatoa muda wapi? Manake wewe hauko spiritual. Instead upo unakuja kuangusha wengine. Then baada ya muda ndo unalalamika kwamba Mungu atende. Na Mkristo leo akiona vile anaona ahame kanisa, atafute mahali kwingine. Akienda sehemu kwingine kwa sababu kuna unabii, kwa sababu kuna kutabiri, kwa sababu kunaambiwa adui zako, kwa sababu anasema leo tutaua. Amen. Kwa sababu anasema leo tutapiga. Sikiliza, vinaweza kuwa vinatendeka, but wewe na kama wewe mahusiano yako ya Mungu yakoje? Amen. Haya mafundisho naziwa yanalazaga watu, hayana furaha. Amen. Nikianza hapa kuhubiri nikasema, oh haleluya, Mungu anasema amka, amka uondoke, ondoka kwenye giza, kwenye umaskini ondoka. Kuna mtu anasema oh haleluya, anawaka. Unaondoka wapi? Ni kweli amesema ondoka, nafanya nini? Na uangaze. But nani atakuangazia? Ni Mungu manake, si ndivyo? Huyu Mungu ili akuangazie, njoo uketi naye, tengeneza naye. Amen. Haleluya. Yesu akasema, ukitaka kumfuata ufanye nini? Ujikane. Amen. Alafu kishamaliza kujikana ufanye nini? Ubebe msalaba wako, sio wake, wako wewe. Alafu ufanye nini? Hivi ukiangalia namna ambavyo unaishi, huu msalaba umeubeba? Eh? Uwe na uhakika na uwe makini hapa, nitasema jambo litakushangaza. Umejikana vya kutosha. Amen. Umejikana vya kutosha. Ni kweli. Mimi namtafuta Mungu mpaka leo sijafika kiwango cha ninachokitaka kumuona. Amen. Kila kunapokucha nasema Mungu, naomba nisiwe na deni. Jana inawezekana jana sikutafuta vizuri, naomba leo nifundishe Roho Mtakatifu nishinde jana, leo niwe zaidi ya jana. Amen. Hata nikiomba sana, naweza nikaomba usiku kucha, nikaomba, but narudi tena namuuliza Mungu, nilichokiomba na maisha yangu viko sawa kwako? Amen. Haleluya. Ninapohitaji ushuhuda mkubwa utokee kwenye maisha yangu, sihitaji kuomba sana ili vitokee.
Nahitaji kuhakikisha maisha yangu, relationship yangu mimi na Mungu ikoje. Kama itakuwa na shida, manake kuomba kwangu hakuna msaada, ni kelele. Haleluya. Haleluya. Sasa Yesu akasema ukitaka kumfuata, ukiangalia kina Petro alimfuata. Petro akasema tumekufuata, tutapata nini kwako? Baada ya hapo kukufuata. Akasema mnao uzima wa milele. Manake kumbe uzima wa milele unahitajika kabla ya malipo ya hapa duniani. Amen.
Amen.
Haleluya. Akasema then mna mara 100 kupata mkiwa hapa duniani baada ya kunifuata mimi. Haleluya. Wangapi mna biashara hapo? Mnafanya biashara? Mnafanya biashara. Biashara yako unaoifanya unatakiwa kupata mara 100 kwa sababu unamfuata nani? Yesu Kristo. Wangapi tuko ndani ya ndoa hapa? Tuko ndani ya ndoa. Inua mikono. Kanisa tuombe sana hili. Kanisa fanya nini? Ili tuombe sana. Wenye ndoa tuinue mikono. Haleluya. Paul, amsha mkono. Ah, nataka nishangae. Ningekuozesha leo leo. Ndoa yako ili iwe nzuri. Amen.
Amen.
Ndoa yako itakuwa mara 100. Ile furaha itakuwa mara 100 ya leo ulionayo kama ukimfuata Yesu Kristo. Amen. Lakini unamfuataje sasa? Kwenye kumfuata Yesu Kristo unatakiwa kujikana. Maanake kujikana, you have to kill your flesh. Uwe mapenzi ya mwili, alafu raise mapenzi yake juu ya mwili wako. Ukishainua mapenzi juu ya mwili wako, maanake ni kwamba you are ready for anything kwenye maisha yako kwa ajili yake yeye. Kama uko hapa bado wewe maisha ya nje yanakufanya hata ibada uzikose, jichunge sana, manake kuna mapigo yatakao kuja sio ya kawaida. Amen. Kama uko hapa inaweza ikafika siku ya ibada na upo kitandani umejinyoosha, subiri kufa baadaye. Halo. Amen. Unajua huku YouTube kuna mtu nimeposti nikasema hivi, unayataka ya Mungu lakini yanayokufanya umpate Mungu hauyataki. Unanunua pochi, gauni, nini, alafu Biblia unashindwa kuinunua. Nilisema, si ndivyo? Si nimepost? Kuna mtu akacomment akasema usitutishe. Amen. Akasema Mungu wetu ni wa rehema. Rehema unaijua? Rehema unaijua? Mzazi uliyezaa hapa. Amen. Mtoto wako akunyee kwenye kiganja hapa. Si ndivyo? Akuweke lijitu hapa, alikuweke hapa. Alafu akupige naro. Amen. Sutamsamehe? Sutamsamehe? Tampa kidogo eh? Sasa hiyo kumpa kidogo, na Mungu vile vile anatupaka kidogo. Mungu hakuachi hivi hivi, ni mpaka eni ufanye kitu afurahi. Ulipomnyang'anya mwenzako shati, ulipolichukua shati, Mungu usikie alifurahi, akufurahi sababu umemtendea unyama mwenzako. Amesema mpende jirani yako amefanya nini? Unavyopenda nafsi yako. Baada ya hapo kilichotokea, huyu aliponyongonyea ndani ya moyo wake akaumia. Mungu akasema okay, sawa, tutaona. Simefanya vile. Unaomba Mungu Baba, naomba unisamehe kwa sababu nimekuwa mnyama, nimefanya vibaya kwa rafiki yangu. Mungu atakusamehe pale pale. Amen. Atafanya nini? Atakusamehe pale pale, ila lazima ulipie. Kwa nini ulitenda? Amen.
Na wakati unalipia ndo Mungu ambao sasa huwa anachukua uso wake anaweka pembeni kidogo, anakuacha kwanza ukungutwe kungutwe. Alafu kwa sababu ya utiifu na utimilifu unaotaka, ndipo sasa Mungu atasema okay, sababu nilikuacha ila hukuniacha, sasa narudi kwako, twende pamoja. Haleluya, haleluya. Kwa usipojikana na ukabeba msalaba wako, utakatifu hawezi kukujia, kwa sababu utakuwa una mapenzi makubwa sana na nini? Na dunia na watu. Amen. Haleluya. Laiti Danieli asingejikana na akabeba msalaba wake mabegani, simba angemlalua. Vita inayokulalua ni kwa sababu kujikana. Ambaye angekutetea akuona wakati unabeba mzigo wako. Danieli akasema no, hatutashiriki chakula hiki sisi, tupe chakula tulichozoea, alafu uone kama tutabadilika, na kama tukibadilika tunajiweka mikononi mwako, fanya lolote ambalo linatustahili sisi kufanyiwa. Lakini leo unakuja nyumbani kwako unasema leo nimechoka, ngoja nilale. Amen. Leo nimechoka, ngoja niombe kidogo. Wewe na Mungu mnataniana. Mungu alikutuma ufanye kazi hiyo ikuchosha? Si unatafuta pesa kwa ajili yako? Kwani hiyo pesa ambayo umeitafuta unalipa mshahara shilingi ngapi? Milioni 2. Amen. Si ndivyo? Mungu unapaka shilingi ngapi? Nafunga 10 mpagi. Bado leo niombe kidogo. Mungu naye anakusubiria ombe kidogo, naye akubariki. Amen. Usipojikana, kuchoka kwako ni wewe umetaka mwenyewe. But shetani yeye hana muda wa kukuchoka, ana muda wa kukusumbua mara kwa mara. Ndio maana leo hatulali usiku, tunakesha. Sio wapumbavu, tunakesha kwa sababu ndio usiku ambao kazi zinatendeka vizuri. Kwa sisi tunatenda kazi usiku. Amen. Tukichoka manake tutapandiwa. Amesema wakulima wamelima mgongoni mwangu. Manake ni kwamba walipokuja kulima nilikuta nimelala. Sipo kwenye kujikana, sipo kwenye kujitoa, sijautoa mwili wangu sadaka. That's why wamenipiga. Nimeota nimepigwa risasi. Sio, sikiliza, sio umepigwa risasi, ulikuwa umelala na unafanya nini? Laiti wangekuja hakuta huko unaomba hiyo saa 6, unaomba hiyo saa 7, unaomba hiyo saa 8, unaomba hiyo saa 9, hiyo saa 10 unaomba. Amen. Haleluya. Nani angekupiga risasi? Lakini leo amekuta umelala unakoroma. Ameona wewe ndo takataka kweli kweli, uongezewe takataka nyingine. Halo? Usipojikana vitatokea. Lazima ujikane. Yeye alijikana. Kama yeye tunayemuomba alikesha kwa kuomba, sisi ambao tunamuomba yeye. Sikiliza, kwani Mungu ana shida? Lakini aliomba. Why? Kwa sababu alikuwa ni mwanadamu sasa. Katika nafasi binadamu alikuwa mwanadamu. Katika nafasi hiyo aliomba ili azishinde ila za shetani, ili ashinde majaribu ambayo yangekuja kumuondoa kwenye kiti. Wewe unalala una nini? Wakati ya yeye akulala na ana kila kitu. Amen. Fanya ka homework kidogo, kafanye ka homework. Siku ambapo unachoka ndipo anapokuja. Amen. Nimegundua nikiwa nimechoka, it's better niharibu timetable ya maombi, nianze maombi nje ya timetable yangu, ili niushinde ule uchovu usije ukaniingiza kwenye giza. Maanake kama nimezoea kuomba saa 6 naharibu mfumo, naomba saa 4 mpaka saa 6. Amen. Haipiti siku natakiwa kupambana niombe masaa 3 usiku. Na siku ambapo mimi napunguza masaa lazima vita ije, kwa sababu nimepunguza ile kufuli, nimeilegeza kidogo, kwa wanaweza kuifungua. Amen. Haleluya. Si unaelewa? Fungua Luka Luka 10. Luka 10. Luka 10. Tumefika wote? Luka 10:25 mpaka 28. Mpaka 28. Luka 10:25 28. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaji? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na kwa jirani yako kama nafsi yako. Amen. Haleluya. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Amen. Manake ni kwamba kama nahitaji niishi, sio kuishi na shida, kuishi na furaha ya Mungu, kuishi na furaha na amani ya Mungu. Natakiwa kumpenda Mungu wangu kwa moyo wangu wote. Manake moyo wangu huu ni utoe. Hapa simeshawahi kuwa na mahusiano, wengine tuko nayo mahusiano, wengine yameshatukera, wengine tumeshaona kabisa ni bora kwenda mbinguni kuliko kupenda, si ndivyo? Sikiliza nikwambie, ulishawahi kupenda mpaka level sasa unaona kabisa bila yeye utoboi, si ndivyo eh? Yaani kama hujawahi kufika hapo, ndugu yangu, wewe achana na dunia hii. Hii dunia haikufai. Yaani unampenda mtu, yani anaweza akakutukana ukahisi kama amekwambia anakupenda. Amen. Na rohoni kuliko kwa ajabu, ukilala unamuota. Si ndivyo? Washangaa umelala hivi unamuota na mnacheka. Ukiamka unasema oh, ha. Ah, thank you Jesus. Haleluya. Kwani uongo? Unaongea na simu unafanya hivi, mguu unaenda hivi mpaka kidole ukiangalia chini kinasugu, sikio linaanza kupata moto, simu inaanza na jasho na sikio vinaanza kupatana, unafuta, unahamisha, unageuza style. Amen. Unaongea, baada ya kumaliza kuongea salio linakata, alafu yeye anapiga, mnaongea linakata, alafu anayewahi kujiunga anapiga. Amen. Alafu nakuja toa sadaka kwa Mungu, mchungaji anachukua sadaka zetu. Lakini kuweka vocha 10,000 kuongea na jambazi wako huyu, haoni shida. Ni jambazi kwa sababu anayoyakwambia ni uongo. Nakupenda sana, niko tayari kufa kwa ajili yako. Wewe unajua maana kufa kwa ajili ya mtu? Amen. Ambao umekosa kushinda dhambi, ufe kwa ajili ya mtu. Na usipokuwa ulivyokuwa ajabu, akikuchanganya akupa 10,000, 20,000, unasema this is the man I wanted. Ndo huyo. Kitakachotokea nini? Amen. Siku kagundua ana mtu mwingine na wewe upo pale, dunia unaiona hivi. Hujai kunywa pombe, unaanza kuwaza nini pombe. Kwa hiyo mapenzi unahamishia kwenye pombe. Amen. Biblia inasema kwamba tumpende Mungu wetu kwa moyo wetu wote. Maana yake ni kwamba kumbe hicho nachompa huyu mwanaume au mwanamke mpe. Ndio maana kuna watu wameweza kuingia kwenye maisha ya kiroho, wanampenda Mungu kiasi kwamba kuna vitu wanavifanya tunawashangaa. Amen. Kuna watu ambao wamefiwa wakaamua kuendelea na ibada mpaka iishe, alafu waende sasa kuangalia misiba. Wanampenda Mungu kwa moyo wao wote. Kwa mtumishi mmoja tunamjua hapa alipoteza mwanae.
Si mnajua? Wewe unaweza kufanya yale aliyofanya. Wekeni mochwari, nafanya kazi ya Mungu, utamkuta. Kwanza nikiacha hii kazi, sikiliza, kuna watu hapa roho zinahitajika, huyu kashalala. Yes is my son. Yes is my whoever. Lakini kwa sababu ya dunia inayotuzunguka utaogopa kusemwa na watu vibaya, but mbinguni kuna taji, litafute hili taji. Linakuhitaji hili taji. Usipolipata hili taji hapa duniani, utakuwa ni mwenda zake wa kila siku. Huyo baba nadhani ndiye alikuwa mtoto wa kiume pekee, si ndivyo? Si ndivyo? Hey. Mimi nilikuwa na mimi ndo nakuwa kwa kiroho. Nikasema Mungu. Aha. Hey, nimekuja kutana wengine, nimesoma vitabu, kuna majenerals wa Mungu wengi ambao walitoa mioyo yao kwa Mungu, lakini leo tunasoma tunasema hey, kumbe ndo maana ukimpa Mungu moyo wako wote, wengine wanasema mimi siwezi, lakini wewe unaweza. Unashangaa unaweza kwa sababu moyo wako umempa nani? Ukimpa moyo Mungu kuna faida, hakuna pressure, hakuna kiswenono na kiswende kiswende kiswende, havipo, hautovipata. Mpe moyo mwanadamu wako, ataupiga, ataukunguta kweli kweli. Amen. Kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote. Maanake ni kwamba I rather pray than watching. Natakiwa niombe huu muda ambao naona kuna vitamthilia. No, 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 no. Acha nile magotini nimwambie Mungu niko hapa, tuko pamoja. Amen. Huu muda ambao anaambia baby, twende mlimani tujitoe kidogo wasiwasi, eh? Angalau akili zikae sawa. Nani akakwambia sina akili? Yaani unaambia wewe kwamba eti twende tupunguze stress kivipi yani? Za uchovu, za uchovu. Kwa uchovu unaondolewa Mlimani City. Amen. Au beach. Anakuambia babe, nimeandaa room, uende upumzike, kwa hiyo nitakupeleka. Unasikia ho. Unasema huyu si ndo yeye yule ajaye, ndo huyu. Amen.
Amen.
Ukimpa Mungu moyo wako, Mungu anakupa rest.
Amen.
Amen. Tunasemaga rest in peace. Hiyo rest in peace sio kwa ajili ya wafu, sikilizeni, ni kwa ajili ambao tunamtumikia Mungu tunachokaga. Hey, imeandikwa hapo kwenye Biblia kwamba lala salama au pumzika salama. Pumzika salama inatakiwa watu walio sio waliokufa. Waliokufa alali wapi? Rest in peace wapi? Kwenye udongo. Udongo kule rest in peace. Kule jamaa hakuna hewa. Huko. Hafu tu hata roho yake imeenda wapi? Rest in peace. Rest in peace. Ukitafakari vizuri ni kwa ajili yako wewe ambaye umechoka, unahangaika, umesweti kwa ajili ya Mungu, umetoa moyo wako wote kwa ajili ya Mungu, na tunakwambia bro, rest in peace, pumzika. Alafu ukiamka una nguvu zako tena, uendelee kupambana, injili ya Mungu itembee. Haleluya, tuko pamoja? Unanielewa? Uko na mimi eh? Jikane, jitoe, mpe Mungu nguvu zako zote, nguvu zako zote. Yaani wewe ukienda kwenye ukumbi wa starehe, wakianza zile singeli, ndo unaenda, yani unaenda, unaenda, unaenda. Lakini kwenye kuomba ndo unapiga, ndo unalala hivi. Baba, kwa mbele zako nakushukuru. Hivi kweli? Kweli? Eh? Kweli? Unapokwenda guest ile starehe unaoipata, unaifanya kwa nani? Eh? Unaingia mpaka kwenye simu kujifunza staili zote za kumridhisha mwenzako. Lakini kwa Mungu mbona unajifunza staili za kumridhisha Mungu akubariki? Halo?
Amen.
Sika naongea? Nimewatukana? Niongea vizuri eh? Nawaheshimisha. Hey, tukiingia kwenye simu yako Kuna wale wadada poa, wale wanaofundisha staili za ngono zile. Unajua mbinuko, unajua mlalio, unajua kila kitu unakijua. Unajua kila kitu. Yaani wewe ndo mwalimu kabisa mzuri. Na unaenda unapokutana mwenzako unampa kile ambacho umejifunza. Fundisha na wewe apply basi ambavyo umejifunza, muapply Mungu
Amina.
kwa nguvu zako zote. Unapokuwa kwenye starehe unatumia nguvu kubwa. Unapokuja kwa Mungu unaomba dakika 2. Alafu unataka Mungu aseme niko na wewe. Haiwezekani, kwa sababu unamrubuni Mungu, wewe ni tapeli. Amen.
Amen.
Mimi na watu wanajua, mimi nao kwenye harusi nawajua, nawaangalia. Hey, kimpigia simu, baba, baba, yani hata siwezi kuamka. Akamwambia yani hapa, yani kichwa kinaniuma, lakini harusi ya dadangu, ngoja mimi nataka nimuoneshe shughuli, mimi ni mama shughuli. Amen.
Amen.
Sasa mama shughuli wewe, yes you are mama shughuli. Basi kuwa mama shughuli hata kwa Mungu. Mungu, mimi ni mama shughuli. Mimi ni mama shughuli Mungu. Ukuniumba bure na kuonesha kwamba mimi sio kawaida. Funga hata mkanda, funga mkanga yako, ambie Mungu naomba mpaka useme. Sikuachi. Amen.
Amen.
Unaweka staili kabisa kama cha singeli kabisa, wewe Mungu nitakuchezea, nitafanya, lakini Mungu fanya. Hapo. Inafika saa 5 usiku, saa 6. Unakuja kuomba, hey, baba, hey, baba, baba, hey, hey, what is that? What is that? Amen.
Amen.
But put Christ in your heart. Mweke Yesu Kristo kwenye moyo wako. Akae ndani yako. Acha sifa za dunia. Acha. Acha. Rafiki yangu mmoja, tukifika kwa watu utafikiri kama like kakutana sijui na nini. Yaani kile ambacho hafanyi atakifanya. Nikamwambia ndugu, punguza shobo. Nikamwambia punguza shobo wewe. Sasa unataka kwamba usifike kwa watu. Mbona mimi unifanyaje? Mbona tufanye hivi? Hey. Akasema unajua Dennis, duniani bila watu toboi. Mimi nikamwambia bila Mungu ndo toboi. Amen. Ndio maana huwezi ukaona kushobokea. Siwezi. Kwa sababu ni mtu kama mimi. Amen. Yaani kama una cha kufanya kwangu, yani hamna, sioni hivyo. Na hata kama unacho fanya kwa nafasi yako na umtukuze Mungu. Amen. Lakini sikutegemei. I have Jesus. Nina Mungu wangu ambaye nikiingia kwenye my inner chamber nikaanza kumuomba, anafanya. Nimezoea. Amen. Mtu akiniambia, oh, siwezi kuishi bila wewe, who are you? Hapana, kuna Mungu huyu ambaye amesema tujikane, tumfuate, tutampata. Amen. Haleluya. Inawezekana. Leo ulicho nacho mwambie Mungu, hapa nilicho nacho hiki ni mateso kweli. Hiki ambacho natemeacho, yes, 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 kinaniondoa katika nafasi, but God, leo najikana na kufuata wewe. Wanione wasinione, na kufuata wewe. Na ubeba msalaba wangu leo no matter what. Amen. Anasema kubeba msalaba wako manake ni nini? Kukubali aibu kwa ajili ya Kristo. Ukubali waibike kwa ajili yake yeye. Waebrania 12:2. Waebrania 12:2. 12:2. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake Aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kuketi mkono wa kiume wa Mungu aliye mbinguni, kubali kuaibika kwa sababu namtafuta Yesu Kristo. Mara hiyo utasababisha utakatifu ukufuate. Amen. Watu wanasema nini kuhusu wewe walivyokuona umeanza kusoma Biblia? Watu wanasema nini kuhusu wewe walipoona umepoteza kila kitu na umeamua Mungu akupe cha kwake sasa? Amen. Haleluya. Ulipotoka hapa kanisani na Biblia yako uliweka kwenye pochi, si ndivyo? Ulipofika tu kapanda dada, Mungu akausemesha, fungua Efeso 2:2. Ukasema watanionaje sasa watu? Si ndio mnasemaga? Si ndivyo? Lakini ukiwa na Biblia simu unaitoa haraka sana. Uone kama shetani yuko katikati hapo kwenye simu yako, eh? Amen. Usipokubali kuaibika kwa ajili ya Kristo, hautouona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Usipoamua kuonesha watu wako kwamba hicho unachokiamini ni uovu, wewe unachokiamini kweli, na kutangaza hicho, manake Mungu hatakulezi tena. Instead utakuwa chini. Amen. Haleluya. Sio, naelewa vizuri? Anasema hivi, kukubali kukataliwa. Usipokubali kukataliwa, huu ni msalaba unaobeba. Unaposikia kwamba mimi siwezi nikaibika kwa sababu ninaye Mungu, umebeba msalaba. Kukubali kukataliwa na watu kwa sababu ya Yesu Kristo, ushaubeba nini? Msalaba wake. Amen. Leo familia yako haitaki kusikia hilo jina ambalo unalitamka, na umeamua kufanya nini? Kusema sitaki kutengwa na familia yangu kwa sababu itajulikana. Sikiliza, siku ulipoamua kujitenga nao kwa ajili ya Kristo, ndipo ulipoamua kutangaza uhai mpya ndani ya maisha yako. Amen. Haleluya. Yaani ifika hatua mama, usimdanganye sasa, mchane live. Alafu pale paanze vita. Mwambie Mungu nisaidie. Mume wangu naenda kanisani. Why? Kwa sababu kuna uhai wako umeuona. Amen. Utamficha mpaka sasa. Iko siku wakati unamficha, kumbe ungekuwa sha mchana. Kuna siku Mungu atakushangaza, atainuka yeye akutetee. Amen. Yaani kuna sehemu lazima ufike ufanye maamuzi ambayo yatakufanya wanadamu wakukatae kwa ajili yake. Then kesho ulipokataliwa ndipo Mungu anapokuheshimisha. Amen. Haleluya. Kwa nini watu wa gizani wanapotoka gizani wanakuja kwenye wokovu wanapoteza kila kitu? Na hiyo wengi walishatamani kuokoka mpaka leo, lakini wakiwaza kupoteza kila kitu wanasema bora nife tu. Kisiku utakapoamua kukubali kuteseka kwa ajili yake, ndipo utakapotangaza ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanye nini? Aha. Ufalme wake kuja hauwezi kuja ni mpaka ukubali kubeba msalaba wake. Amen. Haleluya. Siku ukiondoka kwenye sisi kwetu tumezaliwa hivi, ukiondoka kwenye kuongea maneno yasiyo na maana, kuondoka huko ukaanza kumpanda Yesu kwenye kinywa chako, umeshambeba tayari, msalaba umeubeba, unashiriki mateso pamoja naye. Haleluya. Haleluya. Moja ya sifa ya mtu ambaye amejikana na anabeba msalaba wake, Mungu atamtumia. Amen. Mungu atafanya nini? Atamtumia. Utashangaa unatumika, utashangaa unabariki vya kwako, unabariki vya watu.
Utashangaa unainuka, Mungu anakuleta kwenye uzima. Unashangaa kuna vitu vinatokea, vitu vinatembea, vitu vinakufuata kwa sababu umemfuata Mungu, umejikana. Amen, haleluya. Nyingine anasema kubali kutukanwa. Kubali kutukanwa. Mtasoma Petro 1:4-4. Mtasoma hapo kwa nafasi yako. Kubali kudhihakiwa. Kubali kudhihakiwa. Mathayo 27:39-41. Utasoma kwa nafasi yako. Kifo kwa ajili ya Kristo. Accept to die for Jesus, not for a man. Amen. Hallelujah. Hello. Umeelewa? Kubali kufa kwa ajili ya Kristo, not a man. Kwamba leo ukipita sehemu ukakuta upanga umeinuka ukamwambia mkatae Yesu upone, mkubali ufe, what will you do? Mimi najua hapa wote hapa inawezekana kuna shida. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back,